Hatimaye ni tarehe 14 za mwezi wa 10 mwaka 2023. Hii ni Al Huda TV. Tulikuahidi kwamba tutafika siku rasmi ya kituo hichi cha watoto mayatima. Tuko hapa ni Kagwema na maelfu ya watu bado wanazidi kumiminika. Mufti wa Kiislamu katika nchi yetu hii ya Burundi, Sheikh Shaban Ali, tayari amefika hapa pamoja na baraza lake. Nia na lengo ni kuhakikisha kwamba amekuja na kukagua, kutazama sehemu ambazo watoto hawa mayatima watakapokuwa wakiishi, kula pamoja na kulala. Baraza la maimamu kutoka katika kata ya Buterere pia na wao pia wakiwa hapa, makundi mbalimbali ya wanaharakati katika nchi ya Burundi, na tukimaanisha kwamba Bujumbura, kutoka katika makundi kadhaa, na tutapata nafasi pia ya kuja kusema nao angalau maneno mawili matatu katika tukio lizima la siku ya leo la tarehe 14 za mwezi wa 10 mwaka 2022. Hii ni Al Huda TV. Mimi ni Hamza Mahane.
والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك. والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
Mheshimiwa mzazi wetu, mufti wetu wa Burundi, Mheshimiwa mwakilishi wa gavana, waheshimiwa mashehe na maimamu, waheshimiwa waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mungu na baraka zake ziwe juu lenu. Siku hii ya leo ya tarehe 14 mwezi wa 10 2023 ni siku adhimu, siku nzuri, siku ambayo ilikuwa ndotoni, lakini leo imeweza kuhakikika. Ndugu zangu waalikwa, kama mlivyosikia mheshimiwa anazungumza kwamba nyumba hii imejengwa kwa ajili ya kitu kimoja tu, sio kitu kingine, ni kwa ajili ya watoto mayatima, na hao watoto wanapatikana katika kijiji cha Kagwema. Ni sehemu ambayo watoto hao wanalelewa na mheshimiwa ndugu yangu, kaka yangu Ramadhan. Ndiyo hasa ya kituo hichi. Kituo hichi ndugu zangu ni ardhi ambayo inapima 80 kwa 30. Tuliigawa mara mbili, sehemu ya wanaume na sehemu ya wanawake. Sehemu ambayo tumo hivi sasa ni sehemu ya wanawake, ya kule chini ni sehemu ya wanaume. Kituo hichi ndugu zangu kina vyumba 26. Vyumba 20 ni vya kulala emo watoto hao ambao wanazidi 100, na vyumba vingine pamo stoki na sehemu ya kulala wale ambao wanawahudumia watoto hao. Pia inapatikana biro ya yule ambaye ni msimamizi rasmi wa watoto hao ambaye ni kaka yetu Ramadhan. Ndugu zangu, wengi walitamani kusikia neno langu kama yule ambaye niliyosimamia kukijenga kituo hichi. Leo naamua kuzungumza haya, na waomba samahani, na waomba muweze kusikia haya ambayo nayazungumza. Msifati habari za barabarani. Nyumba hizi narudia mara moja mara mbili, za watoto mayatima ambao kiongozi wao ni Ramadhani. Leo nakuja kuambia Waislamu ya kwamba tumefungua kituo hichi kwa kumkabidhi mkono kaka yangu Ramadhani. Takbir! Huyu ndiye anahusika na kituo hichi, asije mtu kuzungumza wengine pembeni. Yamesema mengi sana, Lakini mimi sipendi kusema, nimekaa kimya muda mrefu sana. Leo namkabidhi mbele yenu nyinyi wote muyaone haya ya kwamba yeye ndiye ambaye anahusika na hichi kituo. Sisi tuko mgongoni kwake kwa kumsaidia. Mtoto akiumwa tutamsaidia, mtoto akitaka kusoma tutamsaidia, mtoto akiwa na njaa tutamsaidia. Huwa mimi nakuja huko mara kwa mara kutazama hali ya hao watoto waliokuwa hapa leo. Yaliyotokea hapa yalimshtua mufti wa Burundi kabla dakika 2-3. Watoto waliingia ndani wakimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimesikia niruke. Hawa watoto hawana baba, wengine hata baba na mama hawana. Sisi ndio baba zao, sisi ndio mama zao. Mliyaona ndugu zangu, akina mama walikuwa wamekaa sehemu nzuri ya kabariti, lakini wote walisema hapana. Walisimama wote wakaenda kuchukua jua, wakapa wale watoto sehemu ile ya baridi. Hili jambo limemgusa mufti, nikamwona anatetemeka sana na kuanza kutikisika, akaamua kuzungumza. Wanatoka sehemu ya baridi wanawapisha wale watoto. Takbir! Ni jambo likubwa ambalo limetikisa nyoyo za waumini. Ndugu zangu Waislamu, kituo hichi kimejengwa na mkarimu, akijajengwa na association yoyote ambayo iko Saudia. Hapana, kimejengwa na mtu ambaye iko Saudia ambaye ni mkarimu. Acheni kusikia habari za watu ya kwamba ni kuna association yoyote ambayo imejengwa kituo hichi, na ndio maana leo siku ya kufungua utaona hakuna kitambaa cha hiyo association. Pale tuliandika kwamba fi ahdi fakhamati rais Evariste Ndayishimiye, rais Jamhuri ya Burundi, tama iftitah dari al-aitam fi Gihanga as-sabt 14/10/2023. Ndani ya utawala rais wetu mpendwa Evariste Ndayishimiye, rais wa nchi ya Burundi. Siku ya leo tuliweza kufungua kituo hichi cha mayatima kinapatikana Gihanga. Wanaojua Kiarabu walisoma na wanaojua Kifaransa walisoma. Hakuna nafasi paliandikwa association, bali aliyokijenga ni mtu binafsi aliyopita hapa akaonana na kaka yangu Ramadhani, nimemtuma kwako eh? Akaja na Sheikh Lala wakaonana. Simama Sheikh Lala, huyu ndio Sheikh Lala. Wakaonana na Ramadhani hapa, wakamuuliza tukufanyie nini? Akasema nijengieni nyumba hii. Ndugu zangu, hii nyumba hailali yemo yoyote yule, huu mpanalala yule ambaye ni yatima. Bwana huyu kazi anaifanya ni kubwa sana, miaka 14 15 leo anawalea hawa watoto zaidi ya 100. Simu zake ni nyingi sana kwa Waislamu, mpaka wengine wanamtukana. We ni kuombaomba kila siku, amuombe nani kama hajakuomba we? Amuombe nani? Wengine wanamuita ni mwizi, wengine ni kafiri, wengine huyu bwana hafai, haeleweki. Lakini simu yake kwako wewe ni ushahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi ananipigia simu mpaka saa 8 za usiku, Bali na nyumbani ananifuata. Leo utanipa pesa, watoto hawana chakula. Kulea watoto zaidi ya 100. Allahu Akbar. Jana nimesali hapa sala ya magharibi na la ishai. Baada ya magharibi mimi nimesalisha, education ambayo iko nayo kwa watoto imenitia huruma sana. Anawaedike vizuri sana, anamjua kila mtoto kwa jina lake. Watoto msikitini wametulia, hamna fujo hata moja. Na toka wameingia humo ndani hamjaona mtoto ambaye anatikisika. Wote wametulia sehemu moja. Kwa nini tusimuunge mkono? Kwa nini tusije kumtazama? Kwa nini tusimsaidie? Namkabidhi leo mbele yenu kituo hichi, na itakuwa ni siku shahidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila aliyehudhuria hapa afahamu ya kwamba ni baba wa hao watoto, afahamu ya kwamba ni mama wa hao watoto. Ukitoka hapa ukasema tumemtupia, utaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Milango iko wazi ndugu zangu, njooni. Ni mtu anakubali kushaurika. Ukiona kibaya njoo mwambie, kaka Ramadhani, hapa ni pabaya. Atakusikia, na kama hakusikia tujongelee sisi ambaye tuko naye karibu naye sana, tutakuja tutamshauri na atatusikia bila matatizo. Kilo 5 ya mchele leta, 10 ya maharage leta, biskuiti waletee watoto, omo leta wafue nguo, 20,000 leta walipe maji, wachote maji. Hawa ni watoto wetu ndugu zao. Sina mengi ya kuzungumza, ilikuwa ni siku ya leo kumkabidhi hizi funguo za nyumba hii. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mufti, tunamkabidhi pamoja? Tunamkabidhi pamoja. Hamna kitu, ni simboli tu.
Takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha.
Nyakubahwa Mana mushobora vyose uvyagiye mu ijuru, ukaba ari nawe wemeye ko dukoranira hano kugira ngo twugure kino kigo c'abana bano bana b'imfuvyi, nuhabwe icubahiro imyaka yose. Nyakubahwa musanzwe murongoye umuryango w'abayisilamu mu Burundi, nyakubahwa murongoye abashehe bo mu Burundi, banyakubahwa ba imamu muri hano, banyakubahwa bapfasoni bari muri Afemabu, nyakubahwa murongoye umuryango w'abayisilamu muri ntara yacu nziza ya Bubanza, nyakubahwa murongoye kino kigo c'imfuvyi kiri hano mu Kagwema, banyakubahwa mwese muvyagiye ngaha, bashingantahe bapfasoni mwese mu cubahiro Imana yamuhaye, assalamu alaikum. Murumva naje ndakaze. Assalamu alaikum. Murakoze cane. Kw'izina rya Buramatari w'intara ya Bubanza yafatiriwe n'ayandi mabanga, no kw'izina ryanje nyene yashoboye kurungika kugira ndamuserukire muri bino birori, ni umunezero ntangere kuri uno munsi uri hejuru. Ni umunezero kubona dushobora kubona uno munsi ko muri kino gihugu cacu c'u Burundi hakiriho abantu bafise umutima kivyeyi, umutima nk'uyu, hakiriho abantu bashobora kwitaho abandi, Hakiriho abantu bashobora kubona ko hariho abandi bamerewe nabi, bakabona yuko bogira ico baterereye. Nico gituma imbere yuko nogira ico nshikirije, nagire ngo manze nsabe umuntu wese yagize ico akora kugira kino kigo kiboneke, tubakomere amashi menshi cane. Banyakubahwa bashitsi, nkuko rero nariko ndabivuga, mwaduteye iteka. Nariko ndaraba ngaha, nabonyemwo ndakunda gutembera abaje bava mu ntara zitari nke za Muyinga n'izindi, sivyo ga yemwe? Nabonye ko barimo. Ni ukuvuga yuko igikorwa kiriko kirabera hano kibaraje ishinga, umutima wa kivyeyi ko muwufise, umwe wese akava iyo ari akavuga ati reka nje kuraba bariya bantu. Nagira ndababwire yuko jewe igihe urya mwana yaricaye harya, uwashoboye kundaba nakoroye amosozi, ndavye ingene ashobora kuvuga amajambo y'Imana nkarya. Nico gituma jewe abayisilamu ndabakunda cane. N'abantu berekana ko bakunda Imana koko, bikabonekera ingene batangura kuvyigisha abana, abana nabo bagakurana uwo mutima wo gukunda Imana, kuko Imana ari vyose. Umaze gukunda Imana uraheza ugakunda n'abantu. Abayisilamu si ugukunda Imana gusa, bavyerekanira muri vyinshi. Uyu arongoye umuryango w'abayisilamu mu ntara ya Bubanza arabizi. Abayisilamu barafasha, baradufasha mu ntwaro, mu kubungabunga amahoro n'umutekano, mu guhanura abanyamigambwe n'abari mu yandi mashirahamwe adaharanira inyungu za politike, kugira ngo habungwabungwe umutekano mu gihugu no mu ntara yacu ya Bubanza. Nsabe urongoye abayisilamu mu ntara nabo bakorana mu bampera amashi menshi cane ku vyiza bama bariko baratwereka. Ibi bikorwa biriko birabera hano biraboneka yuko mubafise ku mutima abayisilamu bari mu ntara ya Bubanza. Murabazi, twe turabazi, nitwe twobashingira intahe nkuko twe turabivuga, bakora vyinshi, ahubwo mwabahaye amashi make kuko n'umukuru w'umutumba wo ngaha mwoyamuha bayurareka. Baradufashije bahurikiye mu rwego rwitwa Seisebu, aho batumye ko baraja hamwe n'ayandi madini, maze barafasha mu mpanuro, mu majambo, mu nyigisho, amaseminere, mu bikorwa rusangi vy'iterambere n'ibindi. Uno munsi rero turi ngaha mu Kagwema, aho twashoboye kubona abana barenga 100 b'imfuvyi, abana batagira abavyeyi, mugabo abayisilamu bagaca bavuga ati abana tubatore, turaho tubashira, tubafashe umwe wese ico aronkejwe n'Imana. Mwihe amashi menshi cane. Uyu mutima mwerekana si benshi bawufise. Hariho abantu bafise ibigenda n'ibitagenda, mugabo bagapfa bakabisiga atabo bahayeko, ata mfuvyi bahayeko. None rero uyu mutima Imana yabahaye muwubandanye, muwugumeko, muwigishe n'abandi, duhereye kuri rurya rwaruka nabonye, mubicishije mu majambo y'Imana. Jewe ngenda mwemereye niyaza kunyigisha naje ko nzokwinjira, kuko nshaka kugira uyu mutima nk'uwanyu. Birahimbaye rero. Ubwo rwaruka turiko turashigikira nibwo Burundi bw'ejo. Twese irya ntambwe bariko twarayiciyeko, mugabo bo nuko bayiciyeko ari imfuvyi. None rero rwaruka, muranyumva? Bibondo, muranyumva? Muri n'abavyeyi, kuko uwufise ico aterera rero ntazare kugiterera. Uyu mushitsi nawe wacu umwubahwa arongoye Komibu, turazi wewe ko agiye kubigira ejo, nimba mutari mwabimubwiye je ndabimubwiye.
Alhamdulillah wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin wa ba'd. Waheshimiwa watukufu wa Islam, kina baba na kina mama, kwanza kabisa tunamsifu na kumtukuza Allah tabaraka taala, Tukistaka ziada rehma na amani kwa wingi kabisa zimwendee kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na swahaba zake na Waislamu wote ambao watakaofuata mwendo wa Bwana Mtume hadi siku ya malipo. Tunamwomba Allah sote atujalie mwisho mwema, Allahumma amin. Nadhani yale ambayo amezungumzwa hapa kuanzia viongozi wa serikali, Mwenyezi Mungu awape umri mrefu mpaka kuja mpaka kwa Mheshimiwa Mufti, lakini pia kutokana na neno ambalo amelizungumza ndugu yangu Bwana Sheikh Hamis Hamisi ambaye yeye ndo mwakilishi wa mfadhili aliyetujengea santre hii ya mayatima. Kwa kweli ndugu zangu Waislamu, ili jambo la kulea mayatima sio jambo la mtu fulani kwamba ni Bwana Ramadhani ni vyake atajijua. Hapana, yatima ni mtoto ambaye hana wazazi wa kumsimamia. Kwa hiyo inakuwa ni majukumu ya kila Muislamu mwenye uwezo aweze kutia msaada wake. Ndugu zangu Waislamu, yatima ni kitu kikubwa sana, na ndio maana Allah tabaraka wa taala amejalia mwenye kumlea yatima malipo yake ni peponi. Ana wakafilu liyatimi fil jannati kahatain. Mtume anaambia maswahaba zake, mimi na yule ambaye atakayemlea yatima peponi tutakuwa hivi, na akafanya vidole vyake viwili. Kwa hiyo yoyote ule ambaye atakayekuwa na mchango kwenye sehemu anaelewa yatima, aelewe ya kwamba hiyo tayari ni tiketi ya kuingia peponi. Mwenyezi Mungu atujalie hivyo.
Naam, bismillahi rahmani rahim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wabihi nasta'in wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, almushahiduna kama nahnu alana huna jamiatul istiqama litadamun wa taawun wa tanmiya. Hadhihi aljamiyati lilistiqamati kama tushahiduna nahnu alana fi muhafadhati Kagwema. Jina liftitahi dari alaitami huna fi hadhihi almantiqa. Naam, wapendwa, kama vile mnavyoshuhudia, bismil maarufa adaya Ustadha Aisha Juma min daulati Burundi. Kwa jina maarufu naitwa Aisha Juma, Bujumbura, Burundi, mtangazaji wa dini ambaye nikiwa chini ya shirika la Istikama. Kama mnavyotuona hapa siku ya leo, tumefika Kagwema na watoto wetu mayatima kuja kuunga mkono ufunguzi wa kituo cha mayatima ambacho kiko chini ya Bwana Ramadhani. Kama mnavyoshuhudia hapa tukiwa tuko na watoto wetu. Na hili shirika Istikama kama vile mnavyoliona lina watoto 137 ambao hawa watoto hawana msaada kutoka kwa mfadhili yoyote rasmian, ila ni wakati tunapofanya activity zetu, tunapofanya mambo yetu, mfano kama kuna mfadhili amejitolea, mfano amewanunulia mbuzi au amewanunulia chakula, tukichukua ile clips tukiitembeza, ndio anatokea mspichi mwingine. Tunakataa, tunasema dunia nzima shirika Istikama hili halina mshahara wa 5 wala wa 10 kutoka kwa Mwarabu au kutoka kwa mweusi au kutoka Arabuni au kutoka Azia au kutoka fasi yoyote. Ni mfano kama vile leo tumekuja hapa, ukiwatizama watoto wanafika labda karibuni 70 watoto hawa. Tumejisopa sisi wenyewe wanashirika tu kuwalipia watoto, sio kwamba wanashirika eti wote. Naweza kusema ni kama kiongozi wa shirika Istikama kajisopa kwenye mfuko wake ili kuja kuunga Uislamu mkono na kuwaunga wenzetu mkono ambao wamefungua kuhusu mayatima shirika hili Kagwema hapa.
Neno lako kwa Bwana Ramadhani kwa kupata kituo hichi cha mayatima.
Naweza tu nikasema kwanza, jambo la kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuona na yeye ni muda mrefu amekaa amechoka, alikuwa akipata mtu akuja kumpa 2, wa kumpa 3, akipigia simu kwa watu tofauti mbali huku na kule, nisaidie nisaidie, lakini leo amepata ambapo anaweza akawalaza wale watoto na amepata sehemu ambapo ni nzuri, ni nzuri, mandhari yake ni nzuri. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho naweza nikamwambia Bwana Ramadhani, itaqillah fi auladil aitam, amwokope Mungu na amche Mungu katika watoto wa mayatima hawa. Kama vile alivyosikia Bwana Kanjali pale anavyomwambia kuhusiana na watoto hawa, Mtume alayhi salatu wasalamu amesema ana wakafilul yatama kahataini, mimi na yule ambaye atakayewalea watoto mayatima vizuri tutakuwa naye peponi bega kwa bega tukishirikiana katika kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Bwana Ramadhani, baada ya kupata hili shirika, kuwa mwenye subra katika baadhi ya mambo mengine ambayo yatakayokufikia. Nimemsikia kiongozi ambaye amekukabidhi shirika hili Bwana Hamisi Hamisi anasema hawezi akazungumza maneno mengi, ila tu anamshukuru Mungu kumkabidhi Bwana Ramadhani funguo. Kwa hiyo umepewa funguo katika dunia na Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kukupa funguo katika pepo wewe na sisi wote ambao tulikuwa hapa siku ya leo.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.